Bwana Yesu na asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ya baraka, ambapo hizo baraka tunazipokea kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine bali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma, Mbooni Pastorate Makueni Sub Headquarter. Ni yeye atazidi tu kutufundisha hilo neno, kutuombea ili Mwenyezi Mungu akazidi na kutufunika na baraka zake kama vile ambavyo tumekuwa tukifundishwa juu ya baraka za kila aina. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo ni ya baraka, asubuhi ambayo Mungu ametupa, na najua jinsi Mungu alivyonitendea hivyo hivyo amekutendea. Mtazamaji, najua umeamka vyema, na hata kama kuna jambo ambalo linakutatiza ama linakusumbua asubuhi ya leo, usife moyo, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu. Takachofanya tu ni kumuita Mungu. Hata kama umechanganyikiwa, hujui uanze wapi umalize wapi, naweza kukuambia kwamba mwite Mungu, na ni Mungu ni mwenye rehema na upendo, na atakuelekeza. Basi ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu ya siku ya leo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 32. Tuanze na mstari huo wa kwanza na tumalizie huo mstari wa pili. Zaburi mlango wa 32 mstari wa kwanza tumalizie huo wa pili. Tusome pamoja. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamuna hila. Tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru, tunakuinua, tunahimidi jina lako kwa sababu wewe ni mkuu. Upendo wako hauna kifani kwetu, tunashukuru. Asante kwa asubuhi ya leo, na tunaomba wakati huu tunaendelea kusoma neno lako, uendelee na kuwa pamoja nasi. Tubariki sisi zote, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ni vizuri kuendelea na kutazama zile baraka ambazo Mungu ametuahidi. Tunajua ya kwamba ni baraka za aina nyingi, zingine zinapatikana kwa kutenda hiki, zingine hupatikana kwa kufanya hii, na hizo zote ni vizuri tukielewa, ili tutakapotekeleza hayo mambo yote tukaweze kuwa wabarikiwa. Na jinsi nilivyotangulia kusema, hakuna mtu ambaye anakataa kubarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo ama asubuhi ya leo tutaweza kuchunguza baraka ambazo zinatokana na kutubu. Unajua sisi wanadamu tumeumbwa kwa udhaifu. Sisi hutenda makosa, tunamkosea Mungu kila wakati. Lakini Mungu ametuahidi baraka ambazo tutakapotambua na kuona ya kwamba tumemkosea, kuja mbele zake na kuomba msamaha. Utakapoomba msamaha, utakuwa ni mtu ambaye amesamehewa. Na ukishasamehewa, utakuwa na baraka ambazo hufuata watu wake. Baraka hizi zinatokana na kujiweka hali ya usafi. Na huwezi kujiweka katika hali ya usafi ukiwa uzingatii mambo ya kutubu, kwa sababu hakuna mwenye haki katika dunia hii. Sisi ni watenda dhambi na ni wakosaji kila wakati. Utakapo Gundua ya kwamba umemtendea mwingine ama umemtendea Mungu makosa, na uje mbele zake na umuite, umwambie, Mungu, nimeenda kinyume na mapenzi yako, mimi naomba msamaha. Bila shaka usamaha hauna mambo mengi, atakusamehe. Na utakaposamehewa utarejea tena katika zile baraka ambazo Mungu huwapa wale ambao ni wakamilifu. Utafanywa mwana tena katika ufalme wa Mungu. Atakuita mwana. Hebu chunguza mwana mpotevu alipomkosea baba yake na akaenda. Alipogundua ya kwamba alifanya na akatenda mabaya, alikuja akanyenyekea, akaomba msamaha. Na alipoomba msamaha aliweza kusamehewa na akarudishwa kwenye nyumba ya baba. Yale mambo ambayo aliyakosa kwa siku nyingi yakaja tena, akaanza kufurahia mapenzi ya baba. Kwa hivyo na sisi pia wanadamu, sisi wa Kristo, tunapojihisi ya kwamba kuna mambo, kuna jambo ambalo nimemtendea Mungu ambalo ni kinyume na mapenzi yake, inabidi tu ninyenyekee kwenye kiti cha enzi, nikuje nije mbele zake nimuombe msamaha, na atakaponisamehe nitafanywa kuwa huru tena. Yale mapenzi ya Baba yatarejea. Kwa hivyo kuna baraka nyingi tunapotubu, na baraka moja ama baraka zingine ni kurejeshwa na kurejea ule upendo wa Baba. Bwana asifiwe. Pia huo upendo ambao utaufurahia utakuweka huru. Unajua mwenye makosa huenda anapotembea huwa ana ule uhakika, huenda tu ni kama mtu ambaye ana tumaini, anajihukumu katika moyo wake, kwa sababu anajua mimi nimetenda hivi, siwezi kufanya hivi. Lakini wakati anapoomba msamaha anakuwa huru, roho yake inawekwa huru, anaendelea na kufurahia tu huo utumwa wa dhambi umemtoka, anaendelea na kufurahia na kuishi maisha ambayo si ya hukumu. Jinsi tu unavyomkosea mwenzako wakati ambapo hamjaombana msamaha, wakati mnapokutana huwa tu umefungwa, hauna ule uhuru wa kumsalimia. Hivyo hivyo tu ni vile unamkosea Mungu. Unaenda tu hata wakati unapotaka kitu huwezi kusema, huwezi kumwambia kwa sababu wewe unajihukumu. Kuna baraka nyingi nyingine ambayo unaweza kuipata. Baraka hii ni ya kuwa huru wa kumuomba Mungu. Unamuomba Mungu ukiwa na uhakika atakutimiliza yote ambayo unayataka, kwa sababu katika moyo wako unaona tu, mimi sina shida, Mungu nimemuomba msamaha, nimesamehewa dhambi zangu, mimi sasa ni kama mtoto na baba, wakati ninamuomba kitu hawezi kuninyima. Jinsi tu tunavyoishi katika maisha ya ulimwengu, mtoto akimkosea baba hawezi kuenda pale na amuombe chochote kwa sababu anaogopa, anajihukumu. Hivyo hivyo sisi wa Kristo tunapokosa huwa hatuna nafasi nzuri ya kumuomba Mungu kenye tunachotaka. Kwa hivyo wakati tunapotubu tunafanywa kuwa huru tena, tunaweza kumuomba Mungu, anaweza kutupea kile ambacho tungetaka. Ule uhusiano wangu na Mungu kutembea pamoja unarejeshwa. Lakini wakati ninapotenda dhambi ni kama ninasonga kando. Jinsi Adamu na Hawa walivyomkosea Mungu, walikimbia wakajificha mpaka tu Mungu akaja akawaita. Hata hivyo sisi wakati tunapokosa tunaenda kando na inakuwa ni vigumu kumwendea Mungu. Kwa hivyo tunapotubu Uhusiano wetu na Mungu unarudi. Unakuwa tu na urahisi wa kumwambia kenye unachotaka. Na jambo lingine ambalo ni la maana, napotubu, ile tunasema kuwa na breakthrough kwa Mungu, yaani uwepo wa Mungu kupenya kwako mara tena. Hiyo ndiyo jambo la maana. Kwa hivyo tujifundishe kuishi maisha ya kutubu. Sisi ni wenye dhambi kila wakati. Kila wakati tunamkosea Mungu kwa kusema, kwa kutenda, kwa kufanya hii. Sisi ni wenye dhambi, lakini inahitaji sisi kusimama na kutubu kila wakati. Tunapojifundisha kutubu mbele za Mungu, tutakuwa tu tunaendelea na kufurahia hizi baraka ambazo Mungu ametuahidi. Tujifundishe kujiweka katika hali ya kutubu, ili wakati wowote tunapopatwa na shida tuwe na urahisi wa kumwambia Mungu. Ninapopata jambo ambalo ningependa kwa Mungu, niwe niko na urahisi wa kumwambia Mungu. Jioji moyoni wako, jioji moyoni mwako wakati unapotaka kwenda katika shughuli. Je, una uhusiano mwema na Mungu? Kuna jambo ambalo mmekosea Mungu? Ni wakati wa kutubu. Tubu ili ukienda uwe mtu huru, uwe mwana katika ufalme wa mbingu. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mungu wetu unayetupenda, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa nafasi ambayo umetupa kila wakati. Ulijua tunaishi ulimwengu ambayo umejaa maovu, lakini ukatupa njia moja tu pekee ya kutubu tunapoishi kwamba tumekukosea, na ukatuahidi hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, utazifanya nyeupe kama theluji. Hayo ni ya kweli. Tupee nguvu na ujasiri wa kutokuogopa tunapoishi hapa ulimwenguni, tunapojihisi tumekukosea, tuwe na uhusiano wako kwa kutubu, na tunajua tutaendelea na kufurahia. Tubariki na utubariki kila mara. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Baraka za kutubu. Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji, baraka za kweli azimo, yani hatuzipati kupitia ile mali ambayo tumekuwa nayo, kupitia cheo ambacho tuko nacho, kupitia yale majina makubwa kubwa ambayo tuko nayo. Hapana. Baraka za kweli hupitia msamaha wa dhambi. Maana wakati ambapo Mwenyezi Mungu ameweza na kutusamehe, ameweza na kutuondolea, yani mzigo, ameweza na kutuondolea mzigo wa dhambi. Wakati ambapo ametusamehe, tutaweza na kuendelea na kupokea hizo baraka kutoka kwake. Maana hatuna tena aibu ya dhambi kila wakati, na hatujafunikwa na dhambi, maana huo mzigo tumeweza na kutolewa. Hivyo basi msamaha wa kweli, msamaha wa kweli utaweza na kutuletea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndo sababu neno la Mwenyezi Mungu likatuambia kwamba heri aliyesamehewa dhambi, heri yuko na heri yule ambaye ameweza na kusamehewa dhambi. Hata neema za Mwenyezi Mungu itaweza na kuandamana pamoja naye. Na huyo mtu ambaye ameweza na kusamehewa dhambi, moyo wake hauna hila. Yeye ni mwenye haki, yuko na moyo mnyoofu mbele za Mwenyezi Mungu. Moyo wake sio haila wa kutembea tu hivi hivi, mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye yani dakika hii yuko hivi, dakika lingine yuko hivi. Yani ni mtu ambaye imani yake ni ya kuyumba yumba kila wakati.
Sio mwenye hila, maana ni mtu ambaye ameweza na kuondolewa mzigo wa dhambi na yumo tena pale katika dhambi. Hajabeba tena mzigo wa dhambi, amesamehewa. Hivyo basi tutafute kusamehewa na Mwenyezi Mungu ili baraka zake tukaweze kutembea nazo, tukaweze na kupokea hizo baraka, maana tutakuwa huru wakati ambapo tumeweza na kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Reverend, tumeshukuru hilo neno limeweza na kutujenga. Mwenyezi Mungu na kubariki. Ndugu zangu na dada zangu, mahali popote pale mtashinda mkiwa, kazi zozote zile ambazo mtakuwa mnazifanya, Mungu awe pamoja nanyi na akaweze kubariki kazi ya mikono yenu. Bye bye.